Na nikutakia ushindi katika unaloenda kulipigania.
Mimi nashukuru kaka.
Nkosese bwadiga la ndumba ngabwela. Nkosese bwadiga la ndumba ngabwela. Kama niliweza kukugeuza mfuko, basi vile vile naweza kukurudisha kwenye ubinadamu. Nimekurudisha kwenye ubinadamu, si kwamba ndo nimeishia hapa, hapana, bali adhabu ziko pale pale zinaendelea. Naona ulijifanya mtaani unasumbua sana, unatamba sana. Sasa bado adhabu zako zinaendelea pale pale, utaendelea kutumikia adhabu hizi mpaka siku ya 7. Nitakupa adhabu nyingine ambayo itakufanya uendelee kuniheshimu.
Kama nilivyokuahidi, naenda kushindana. Nitarudi nikiwa shujaa.
Sina mashaka kwenye hilo. Mimi pia naomba iwe hivyo, lakini ukirudi ili mradi usiondoke tena. Ukirudi tu nakutafutia mke uoe.
Kaka lai basi yala. Sawa, nafanya kwa ajili ya watu.
Yeah! Bado upo kwenye himaya yangu, na si kwamba naishia hapo tu, bali una siku 7 ya kuwa ndondocha na kukukata ulimi.
Hapana, naomba usinigeuze ndondocha. Familia yangu inanihitaji sana, inanitegemea.
Naona umepata nguvu sasa ya kuongea, hutakiwi hata kunijibu. Mimi ninachokifanya ni lazima kipite, na nafanya hivi kwa sababu naheshimu mizimu yangu. Hii ndio inayonipa nguvu. Ingekuwa amri yangu nishakugeuza ndondocha zamani sana. Upo ndani ya siku 7 tu nitafanya hiki ambacho ninataka kukifanya. Sasa ni wakati wa kuiandaa supu yangu ambayo nitakunywa ndani ya siku 7.
Vipi? Za miaka ndugu.
Safi tusije za hapa.
Eh bwana, toka tukomeshee ule mpuuzi ule. Tunafanyia tu mpaka mtaani hatuwezi kulala vizuri, hatuwezi kukaa, ule mchawi rafiki yangu. Da! Kumfala maana ni miaka mingi sana imepotea. Vipi lini tena mji huu?
Mimi bwana, kiukweli tangu juzi, isipokuwa kutokana na mambo mengi kama unavyojua pilika pilika za mjini, ndio maana hatukuweza kuonana.
Sasa ila mimi nashukuru Mungu bora uliokuja. Kwa sababu hapa mtaani kwetu, yaani hapa mtaani kwetu sasa hivi kuna maji.
Vipi ndugu yangu? Baskila.
Hamna. Tutaongea.
Sasa umeduaa, alafu tulikuwa tunazungumza, hujamalizia ulichotaka kusikisema. Tutaongea sasa, muda ndio huu.
Hamna, nitakujuza siku nyingine.
Unajua la maongezi inabidi tuzungumze tumalize.
Nafahamu, tutaona. Tutaongea, tutakutana siku nyingine tutaongea ndugu yangu.
Sawa, hamna.
Da, sema saluti sana.
Haya.
Naona unajifanya sana kimbelembele kufuatilia maisha ya watu. Sasa wewe nitakufanya kile nilichomfanya Nduza. Unajifanya mdadisi sana kufuatilia maisha yangu, si ndio? Sasa nitakukomesha wewe, nitakukomesha. Bahati yako umepata msaada.
Usiogope. Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Na vyote vinavyoendelea mimi navifahamu. Tunaweza kwenda.
Hivi ni nani ambaye anafilisha mipango yangu? Kila jaribio ninalofanya linafeli. Ni nani ambaye anafanya majambo yangu yasiende kwa haraka? Au ni yule kijana ambaye nilikutana naye? Na wewe shukuru mizimu yangu. Ingekuwa amri yangu nishakutoa ndondocha zamani sana, au kugeuza supu. Umebakisha siku 3 tu nifanye kile ambacho nastahili kukifanya.
Wa kile ambacho nilipanga nikifanya, hutoweza kujisaidia wala hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kukusaidia. Ni wakati wa kufanya mpango wangu niliousuka. Hakika usiku wa deni hauchelewi kukucha. Hatima yako imeshafikia, imebakia siku moja tu ambayo ni kesho. Nitafanya kile ambacho nilipanga kukifanya. Nitakugeuza ndondocha, nitakukata ulimi, na ndipo mpango wangu utakamilika.
Bwana tulivyokutana rafiki yangu. Maana unaona mguu ulikuwa kwako.
Kuna tatizo?
Sio tatizo, yani na majanga, na matatizo juu ya matatizo yani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Laskila. Yawezekana matatizo yaliyokuwepo sasa hivi ni makubwa kuliko hata tatizo lako. Hivi unajua kama Nduza tuna siku moja tu. Nikimaanisha kesho. Anakatwa ulimi na anakaribia kugeuzwa ndondocha.
Nduza
Ndiye ambaye ninamaanisha.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani hivi unavyoniona hivi. Hawai nyumbani. Nipambane nijue jinsi gani ya kumsaidia. Na kuhusiana na tatizo lako, tutaangalia muda mwingine. Ngoja niwahi.
Oh, Nebi.
Vipi kaka? Mbona upo sawa? Kuna tatizo?
Zai, kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Hivi unajua kama Nduza sasa hivi anakaribia kutoa ulimi na hatimaye kugeuzwa ndondocha. Ninaka. Sijui anamkosea nini. Sijui anataka kumfanya nini ndugu yangu man. Niga sijui anataka kumfanya nini.
Kwa hiyo
Zai, ngoja. Taje.
Blaza Kila! Kaka Kila! Blaza Kila!